Njia tofauti na siku nyingine. Hakuna siku nimekuja Mungu akazungumza neno moja. Hata kama atarudia kitabu ni kile, mstari ni ule, lakini maneno ambayo itatoka pale yatakuwa ni mapya. Haleluya. Mpaka najiuliza, na haya mbona nimepita hapa sijayajuanga? Mbona haya nimeyasikia na sijasikia hili? Mbona haya nimefundishwa na sijapata ufahamu wa kujua hili? Kwa hivyo nimekuja kugundua siri ya kwamba kama kuna kitu kipya unataka kusikia ama kukifahamu ndani yako katika maisha kikupeleke mbali kule ambako unataka kwenda, lazima uje mbele za Bwana na ukae na kalamu yako na Biblia yako na upatiane masikio kwa mtu wa Mungu, na kisha Mungu atakuzungumzia kwa njia iliyo ya ajabu kabisa, na maisha yako haitabaki hivyo. Amen. Kwa hivyo asubuhi ya leo nimejifunza, lazima nitatumia mamlaka yangu. Haleluya. Nitatumia nini? Kwa hivyo mamlaka yako yenye umepewa usipoyatumia, ujigundue na uyatumie vizuri, basi hayo mamlaka yatapotea tu, yatakuisha tu, yatamalizika tu, yatanyamaza. Kwa hivyo mimi natamani kwamba tutumie mamlaka tuliyo nayo ambao Mungu ametupatia, na ni wakati tu utatumia. Kijana wangu akaniuliza siku moja, akaniambia, mama, unajua kuna watu tunakufa, tunaenda mbele za Mungu, Mungu anakuuliza unatafuta nini hapa? Namwambia tu, oh Mungu, mimi nimejipata, umekuja kufanya nini na wakati wako bado? That's why tunaambianga spirit rest in peace. Na haiwezi ka rest in peace kwa sababu haiko imefika wakati wake wa kurest. Na una rest umefanya nini kama mwombezi? Una rest umefanya nini kama Mkristo? Una rest umefanya nini kama mhuduma? Una rest umefanya nini kama mtu katika nyumba ya Mungu? Haleluya. Ni vizuri wewe ukikaa ukijiuliza swali kwamba leo hii mimi nikajipata naambiwa rest. Nina rest nimefanya nini? Unapumzika horeshinda. Wewe kesha imekuwa hapa ulikuja. Tutakuja kesha mwezi ikianza hutakuja. Tunakuja morning glory, wewe unapambananga na blanketi kila mwaka. Hakuna siku umetangulia watu. Kila mwaka hakuna siku umepanga kiti. Kila mwaka hakuna siku umepanguza kanisa. Hata choo yenye unaendanga ndani kujipenda. Mtu amesha kuoshea, mtu amesha kumopia, mtu amekuwekea mpaka maji ya kumaliza. Acha alafu mwage. Ukimaliza huwezi chukua mtungi uende pale ukarudisha. Unatoka pale unaenda, ukimaliza ibada hata usalimii mtu, unaenda nyumbani. Una rest umefanya. Kuna watu wengine hatuta rest. Haleluya. Kwa sababu tuliitwa na tukachaguliwa tukatumwa, lakini kile tuliwekwa kufanya hatukifanyi. Tumeandika watu wengine kutufanyia. Haleluya. Mkristo aliyeokoka wa kweli utamuona kwa tabia zake, matendo yake. Si mtu wa kufanyiwa, ni mtu wa kufanya. Maana Biblia inasema anayetaka kuwa mkubwa na awe mdogo, atumike. Tumikia wengine ndio ukuwe mkubwa. Lakini ukitaka wewe hautumiki, wewe uko pale, wewe ni useless. Ambia jirani wewe ni bure. Kama hautumikangi kwa hii nyumba, mwambie wewe ni bure. Mtu yeye imekambore, wewe ni bure. Kama unajua ufanye kile nasema, nimesema uguse yeye kwa mabega, yeye ndiye amwagange maji kwa choo. Haleluya. Mwenye hashughulikangi yeye ni bure, hata kama anakujanga in the presence of the Lord, you are nothing. Maana hakuna kitu unafanya. Bwana asifiwe. Hiyo ni matangazo, sio ya dio, ni yangu. Na mimi ninaruhusiwa nikwambie hiyo. Tunazungumzia kuhusu maombi. Mtu ambaye anaomba. Tumezungumziwa Ijumaa kwamba maombi ni nidhamu, discipline. Unapofanya maombi ni discipline. Maombi ni upendo. Unaomba kwa sababu unataka upendo wako na Mungu udumu. That's why you pray. Maana unataka relationship yako iwe na nguvu. Lazima tuwe na communication katikati yangu na Mungu. Kwa hivyo kile kitanifanya niwe na relationship na Mungu, baada ya kulisoma neno, kuna vitu mbili tatu Mungu ameniambia, nitaingia katika maombi. Na nikishaingia katika maombi, Bwana atazungumza pamoja na mimi. Bwana asifiwe sana. Nashukuru sana kwa sababu ya vipengele ambavyo vimesemwa asubuhi ya kwamba Mungu anatumia unabii, Mungu anatumia neno, Mungu anatumia ndoto, Mungu anatumia maono, Mungu anatumia vitu kadhaa. Na hawezi tumia vitu hizi kwa mtu ambaye haombi. Mtu ambaye haombi, yeye anaishi nchi ambaye hajifahamu. Mtu ambaye haombi anaishi nchi ambaye hana communication ya mbingu, ana communicate na dunia.
Haleluya. Mtu ambaye haombi hana asili ya Mungu. Maana kupitia maombi nilikwambia kwamba maombi yanasababisha mtu kuwa na ile kujitengenezea tabia. Maana wakati unafanya maombi kuna mchongo fulani, wakati umehubiriwa kama asubuhi, unapoingia maombi unaomba, unatandika, unamwambia Mungu kulingana vile neno lako limesema, nimekataa kutawaliwa na miungu. Unaanza kutembea kama mtu ambaye ni shujaa, unatembea kama mtu ambaye unajijua, unatembea kama mtu ambaye una uhakika wa maisha yako. Na ni maombi tu ndio yatakusaidia kutoka katika utoto uingie katika hali ya mtu mzima. Haleluya. Kutofikiria vitu vya kawaida, utafikiria vitu visivyo kawaida. Na ndio sababu mwandishi wa Hebrews akasema imani, maana imani inakuja kwa neno, uchanganye na maombi, utaona umejengeka. Hapo kuna vitu ambavyo hauwezi ukavifanya, lakini through faith together with the prayers utaona maisha yakisonga, utaona vitu vikinyanyuka, vile ambavyo vimekwama utaviona vikisonga mbele. Haleluya. Kwa hivyo mimi napenda maombi. Kuna wakati mwingine na miss maombi, utanipata hata kama nimekaa peke yangu ninafanya maombi. Mara mingi mimi nikienda kazi yangu hata watu wanajua, nikifika hivi si rahisi mtu anisalimie, maana nikifika mimi huongea peke yangu. Nikiingia naanza kumshukuru Mungu. Pengine utaona mdomo ikitembea, mtu akinisalimia na muinua mkono, maana lazima ni communicate na Mungu. Mahali penye nataka kukaa siku yote mzima, masaa yangu karibu 8, 6, nimekaa kuanzia saa 3 ama saa 2 mpaka saa 11:30 nianze kupaka, nitoke pale saa 1. Hapo ni mahali hatari, panaweza nimaliza. Kwa hivyo kabla nianze kufanya chochote lazima nitaongea na pale mahali. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi maombi nayapenda, na maombi ndio inafanya tunaishi. Haleluya. Kama si maombi basi hatuwezi kuishi. Wengine tunaishi kwa sababu ya maombi. Fungua Biblia kitabu cha Mathayo mlango wa 20, chapter 20 verse 20. Matthew 20:20. Aha. Hiyo television inatembea polepole. Nitasoma Kiswahili. Kisha mama ya wana wa Zebedayo akamjia Yesu pamoja na wanawe, naye akiwa amepiga magoti mbele yake akamwomba Yesu amfanyie upendeleo. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mamake wanafunzi wa Yesu aliyekuja kwa Yesu kuombea watoto wake ruhusa ya kwamba Mungu akawafanyie upendeleo, ya kwamba alitamani wanawe Zebedayo wakaweza kukaa mmoja mkono wa kuume mwingine wa kushoto. Alitamani watoto wake warithi maisha ya ufalme, na ndani yake akawa na tamanio ya kwamba hawa watoto wangu napenda waige mwigo wa huyu Yesu Kristo, huyu mwana wa Maria. Huyu mwana wa Maria tumemwona akizaliwa hapa kijijini mwetu, tumemwona akikaa miongoni mwetu, tumemwona baba yake na mama wakivurugana kwa sababu ni mtoto wa kibikra ambaye Yusufu hakuwa amekutana na mkewe. Kumekudaje? Basi mamaye wana wa Zebedayo alitamani watoto wake wakakue karibu na Yesu. Kwa hivyo akaenda akapiga magoti kwa Yesu akiomba ruhusa, akiomba Yesu ya kwamba akawaruhusu wanawe. Haleluya. Maombi unapoomba ni vizuri ukaweze kufahamu unaomba nini. Osaya shina unakiombea nini? Ni nini chenye unaomba? Usiwe mtu ambaye unaweza omba vitu vingine ambavyo haviwezekani. Omba vitu ambavyo vinawezekana. Maana kuna vitu nyingine unaweza viombea. Kama mimi nikikudanganya naweza kusamea dhambi mpaka nikuingize katika ufalme wa Mungu, nitakuwa nimekudanganya. Mimi nitakuombea ugonjwa, nitakuombea homa, nitakuombea pesa yako kama imeshikwa pengine iachiliwe, nitakuombea milango ya kifedha ifunguke, nitakuombea ujenge, nitakuombea umekuja unahitaji mtoto, unahitaji kuoa, unahitaji kazi, unahitaji mavuno, nitakuombea. Lakini masuala ya ufalme wa mbinguni sitakuombea, ni wewe mwenyewe utapambana. Haleluya. Kwa hivyo huyu mama alikwenda kwa Yesu Wake kuwa tofauti na watu wengine, achukue wanawe kuwa tofauti na wanafunzi wengine, achukue wanawe kuwa wa thamani kuliko wengine. Soma, songesha mstari wa 21. Kiingereza ungekuwa umetwanga haraka haraka, maana sitakungoja.
The Bible says, "And he said to her, 'What do you want?' She said to him, 'Say that these two sons of mine are to sit, one at the right hand and one at the left in your kingdom.'"
Yesu akauliza, anamuuliza yule mwanamke aliyepiga magoti katika maombi, anamuuliza Yesu akauliza, unataka nini? Akauliza swali, anamuuliza mkewe Zebedayo ya kwamba maombi yako unaomba nini? Maana Yesu kile ambacho mama huyo anaomba ni tofauti, kile ambacho anaomba ni kitu ambacho wenye kuombewa wanafaa kukifanya. Kwa hivyo Yesu anamuuliza yule mwanamke ya kwamba unataka nini? Wakati unaingia maombi, wewe unaombea kitu gani? Na unaomba unataka nini? Kama mtu ambaye unaomba, lazima uwe na malengo ya kwamba ninaombea kitu fulani, niko na uhakika nacho kwamba inawezekana, hiki lazima kitatokea, uponyaji lazima nitapata, kazi lazima nitapata, maisha ya wokovu watu wanaweza okoka, lakini mtu safari ya kuenda mbinguni ni wewe na Mungu. Haleluya! Ni mimi Hana Rita, mimi na Mungu. Hiyo hata pasta hawezi akaniombea ya kuenda mbinguni, na atanisaidia masuala niokoke, atanisaidia na Biblia, atanisaidia na mafundisho, atanisaidia wakati nimelemewa, nimehitaji msaada wa kusaidiwa, lakini masuala ya kutengeneza maisha yangu na Yesu ni mimi na Mungu. Haleluya! Acha kudanganyana, nitakuwekea maji, nitaosha jeneza, tutamwagilia maji kwa kaburi, tutakuombea rehema saa ile umekufa. Hamna rehema, utaombewa rehema kama umekufa. Rehema utatafuta ukiwa hapa. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Unapofanya maombi, hakikisha kwamba unafahamu kile ambacho unakiomba. Usiombe kama mtu ambaye haujui unafanya nini. Omba ukijua naomba, fahamu Shesaya na shina ni nini ninaomba, ninaombea nini, ni kitu gani kinataka kitokee, ni hali gani nataka ipatikane ama itoke kwa maisha yangu. Kwa hivyo huyu mama aliweza kuomba. Biblia inasema kwamba aliweza kuomba. Yesu akamuuliza unataka nini? Unaomba Yesu, lakini maombi inaonekana haina mwelekeo. Maombi Yesu amekuja kupigiwa magoti, anaona kile mama huyu anaitisha, anaitishia wanaume wazima, anaitishia watu wa miaka 18, anaombea watu wa mandevu, anaombea watu na akili wametosha kuwa na nyumba zao. Yesu akamuuliza huyu mwanamke, unaomba unataka nini? Haleluya! Maombi lazima mtu utakomaa. Masaa ya kuombewa ombewa hamuna, ni masaa mwenyewe utaomba. Haleluya! Utanichukia, lakini hata kama faya kako ndani yangu, acha kakae tu kanilinde mimi, sikuombei. Maana na kuombea ombea na hakuna mabadiliko, na kuombea ombea na mimi pia niende kuteseka. Nani ataniombea ombea? Bwana asifiwe. Sema amen. Najua umekasirika maana hutagagaa hapa. Shimukalakala huyata. Machonyiye kapeti ino shimukule indita. Mwachafusiye, mwasalilekhwo, mwenyalile, mwenyambilekho. Tululu ingine. Bwana asifiwe. Mwaka unaisha, deliverance tunaifanya. Tukimaliza mtu akikombolewa anatoka pale, unakuja Sunday unapata surprise, mtu aliachiliwa, vitu vilifanyika, mtu amekuja anaonyesha kwamba kile alichofanyiwa kweli kimetokea. Lakini unafanyiwa maombi bado wewe ni yule tu, bado wewe ni yule tu, bado wewe kwanza ndio unakuwa mbaya sana.
Haleluya. Deliverance tutaifanya lakini kwa mpangilio. Kwa mpangilio. Haleluya. Yesu anauliza, mbona Yesu hajaanza kukubali maombi ya huyu mama? Mbona hajaanza kusema nasikia? Yesu anauliza huyu mwanamke, unataka nini? Ni nini unataka? Kama mwombezi unapokuja mbele za Mungu kuomba, kama leo Jumapili umekuja unataka nini? Je, tangia ulipoingia hapa umeshamwambia Mungu kile ambacho unataka? Umeshamuuliza Mungu? Umeshajitayarisha? Mtu ambaye anatafuta kitu anaingia kanisani kama wewe. Mtu anatafuta kitu ni mtu aliye na njaa, hapati usingizi, hajifuniki blanketi ikatosha, hawezi akaota ndoto akapata amani. Mtu huyo akili yake hawezi akala chakula, maisha yake yote anafikiria vile ambavyo Mungu anaweza akamtendea kitu kwa maisha yake. Lakini wewe unakuja hapa maombi saa 3, alafu Holy Ghost fire, wewe ni wa kwanza. Wewe unaitaka, wewe ndio unataka Yesu akufanyie mapendeleo. Yaani unayajaga maombi ya mchungaji na Roho Mtakatifu ya kwamba ukafanyiwe mapendeleo hapa. Ambia jirani hamuna mapendeleo hapa. Mwambie hamuna. Haleluya. Yesu anamuuliza huyu mwanamke, unataka nini? Wenye shina, what do you want? Unataka nini? Umekuja ndio, umepiga magoti. Amekuwa radi, amepiga magoti, ameanguka miguuni pa Yesu. Huyu mwanamke analia, anaombea wanawe, anaomba ruhusa. Yesu akisikiza maombi yake, unataka nini? Yaani maombi hayana malengo. Lazima unapofanya maombi yawe na malengo. Bana, unagonga hii unawacha, unagonga hii unawacha. Baba, nataka sahani, naomba unipe gari. Mungu, nimefika kwa nyumba, naomba unipatie shamba. Yesu nipatie uponyaji, Yesu nitendee vitu. Yesu achenya ana hizi vitu zote, si upate kidogo kwanza. Aliye mwaminifu kwa kidogo si atawekwa kwa kikubwa. Hata kile kidogo umeomba haujapewa, umerukaruka, umeenda kwa kingine, kwa kingine, kwa kingine. Si Mungu afanye hii tena, atafanya hii. Bane. Bwana asifiwe. Tuko hapa ama tuko hapa? Kuna watu wanapenda wakiingia maombi, wakiingia ibada, wanapenda wasikie Holy Ghost. Chukua panga yako. Wewe nikikuuliza mstari ya kuinua panga juu na kukatakata, utaniambia ni mstari gani? Bwana asifiwe sana. Unapenda ibada ya Holy Ghost fire. Baba ni Mungu moto ulao. Tunajua Mungu ni moto ulao. Na unajua inaweza anza kukula wewe kwanza. Maana ujue ametoka wapi na tukakuja kwa moto ulao. Bwana asifiwe sana. Sema Mountain of Victory. Sema Mountain of Victory. Mwaka huu wa 17 years lazima tunakomaa. Sema lazima tunakomaa. Omwana wa 17 years shiyebulata. Ha? Tena hata hawezi katwa. Ha? Wasai wenye wanakula vyakula na mafuta mengi hii. Mwende hakatwi, anazaa. Tena utasikia katoto kamesha toka pia. Kako nje, kamepiga nduru, kamesha sukumwa na mama yake wa 17 years. Hata nimeenda mbali. Waturkana wale Maasai wa Turkana wanaoanga mtoto na miaka ngapi? Miaka 9. Kweli 1 2 3 9. Pale mahali niliwahi kuwa siku moja 9. Mtu atazaa. Hao ndio wanazaanga roho. Haleluya. Yaani ukisikia mtu kama huyo amezaa na miaka sasa hapo Rose na miaka 10 sasa unajua akiolewa na miaka 9 si mwaka moja bebe mimba inafika 10. Sasa kufika kuzaa huyu mtoto ndio ule unasikianga anazaa roho. Yaani kanasukuma mpaka roho inataka kufuata. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani tuko kwa miaka 17. Mwambie tuko kwa miaka 17. Mtu wa miaka 17 hajafanya kidato cha 4, Hajafanya? Hajafanya. Ako wapi? Sai ako kole, si ndio? Huko ndiye anafanya maaba hapa. Kwa hivyo hii miaka ambayo tuko ndani ni miaka ya watu kupapasa, kujaribu, kusonga, kung'ang'ana, kushughulika, kusonga. Si miaka ya mtu kubebwa na kupelekwa, hapana. Wana wa Zebedayo mama yao alikuwa amewachukua kuwapeleka. Wewe unafikiria walikuwa wanataka kwenda hivyo? Mama yao ndiye anaona ndani yake, bane, mama yao watoto wangu, Mungu naomba, nataka watoto wangu. Sasa hivi ameenda kulilia Yesu. Badala ya watu kama hao wajaribu wenyewe waone wanaweza fanya nini. Kuna vitu mwombezi au Mkristo lazima ujaribu mwenyewe kuvifanya fanya. Lazima ujaribu kuvifanya fanya. Pale nyumbani unaona mambo yameharibika, unaamua unaamka mapema, unasema isiiti mchungaji, sitasumbua kiongozi wa fellowship, hapa nitasimama nitafanya. Unaamua unachota maji kwa besheni, unaweka mkono, tangaza damu ya Yesu, natembea nayo kwa boma, natangaza majini haitatembea hapa, naweka mipaka ya moto, natangaza hapa kutaingiwa na uchawi, na kama kumeingiwa ikauke. Haleluya. Maana tukikwambia ulete sacrifice ya kuenda kufanya hiyo kazi hautaleta. Sacrifice ya kuenda kufanya kudedicate boma, kulishughulikia, kulizunguka mipaka ni sacrifice ya mang'ombe. Na tukikwambia ulete utaleta, na unataka ifanywe bure. Hiyo itamea kweli? Shamba yenye inapandwa bila mashimo, shamba haikulimwa, hiyo mbegu inamea? Ni kama kuchukua mbegu kuja utupe hapa. Haleluya. Ambia jirani hiyo ni message. Mwambie hiyo ni message. Mwambie that is a gospel. Hey, namuuliza uliwahi pata wapi? Alfred, ulikuwa unapata wapi kwa hii koti ya kwanza? Ulikuwa unavaa koti. Mami fali ni t-shirt chini ile miswi, minywele ndio hiyo hapa. Hata metri kana Alfred, kama hata mmesema hamtaki kutupenda, ambia ngako tu metri I love you. Maana unafikiria mtu anaweza kukulove hiyo style. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akauliza huyu mwanamke, unataka nini? Mama akajibu ya kwamba tafadhali uachilie wanangu hawa ili mmoja aketi upande wako wa kuume na mwingine upande wako wa kushoto katika ufalme wako. Hili lilikuwa swala ngumu, hata Yesu akashangaa. Uachilie wanangu hawa wawili, mmoja upande wako wa kuume na mwingine wa kushoto katika ufalme. Wakati utaenda kurithi na kumiliki, hata nao wao wamiliki pamoja na wewe. Ninamaanisha unaweza tembea na Yesu, unaweza fanya ibada, unaweza toa sadaka, lakini hauna uhakika wa ufalme. Hauna uhakika wa ufalme. Ufalme, Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 12, tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo. Siku za Yohana Mbatizaji alikuwepo, Yesu akaja, Yohana akambatiza. Yohana ndio huyo akaendanga akachinjwa, kafanyiwa nini, akamalizwa, akauawa, akaondoka. Yesu alikuwepo akatoka. Leo tunahubiri habari zake zilizo na uhai, tunahubiri jina lake lililo na uwezo. Lakini tangia zile siku mpaka sasa, kama wao waling'ang'ana, Yesu na huyo Yohana, hata wewe lazima utang'ang'ana. Ndio uende mahali unataka kuenda, lazima wewe utang'ang'ana. Hakuna ndoa itakuja mteremko bwana. Utairembesha na maombi, utaiterembesha na tabia, utairembesha na utiifu, utairembesha na upendo, utairembesha na kuivumilia. Hakuna kazi utafanya ilete mapato pasipo kuvunja roho ya tamaa ya kumeza meza ruvitu. Basi fungua biashara una meza meza ruvitu. Saa yote kama simu simu. Na mtu safari anakula simu simu, njugu, sweet, chochote njugu karanga anakula. Sasa umekula vitu ngapi? Tena ndio njugu chemsha, umekula ile karanga unakula chemsha. Mandesa Wanauza samosa, wewe ndio huyo, soda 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 soda, wewe ndio huyo mshipeke. Wanakuja afya afya, bado wakanywe soda. Hiyo soda haiwezi. Haleluya. Ambia jirani haifanyikangi hivyo. Mwambie haifanyikangi hivyo. Huyu mama anaomba kitu cha ajabu. Anamwambia Yesu aruhusu ya kwamba watoto wake hao wawili, mmoja mkono wa kuume, mwingine mkono wa kushoto, katika ufalme. Yesu anamwangalia, anashangaa huyu mama. Mama, ungelijua, ungelikuwa unajiombea wewe kuuliza Mungu ya kwamba nikifa leo, maana miaka yangu inaenda, kama naweza nikaondoka, Bwana nitaingia ama nitabaki. Hiyo ufalme ambao unahubiri Bwana, niko moja ama siko? Yesu anashangaa huyu mama anaulizia, si hao watu ni watu wakima, watu wazima. Namaanisha wewe kama uko hapa youth, wewe uko hapa youth unakondoa macho unafikiria mama yako ndio generator yako kukuombeanga. Umeshafika miaka 17 umeingia 18. Unaenda college bado mama yako anapiganga magoti. Mungu one watoto wangu. Mungu one watoto wangu. Mungu anakushangaa unafanya mama yako anakonda bure. Atakufa tu na pressure na vidonda ya tumbo. Wewe umeshafika mahali pa kujishughulikia. Umefika mahali pa kutafuta maisha yako. Umefika mahali pa kuombea hatima yako. Ambia Mungu, umeniumba, umenisaidia mama huyo, amenitunza mpaka mahali nimefika. Naamua kujisimamia mwenyewe. Haleluya. Wacha kuonesha wamama kwa meko. Mama halali usingizi kwa sababu ya ripoti anasikia. Akiwa anasikia mtoto wake alivuta bangi, bado mwana wanje bane. Mungu mjalie tu akae kwa ufalme. Mungu mjalie tu afike mbinguni. Mungu siku za matirio ya jehanamu, na kama ni matirio huko tufanye namna gani? Haleluya. Yesu anauliza mwanamke, unataka nini? Mama anamsihi Yesu ya kwamba watoto hao wakawe, yaani ni tamanio la wazazi. Wanazaa watoto, roho yao inapenda watoto wakimpenda Kristo. Roho yao inapenda watoto wakitembea kwa njia za Bwana. Roho ya wamama inapenda watoto wakimtii Mungu. Mama anakaanga akikuwa na hatima, anajua huyu mwanangu kuna mahali anaenda, kuna mahali huyu mama mtoto wangu ataishi, kuna vitu atafanya vile ambavyo sikufanya. Kama ako ndani ya Kristo, ako na security, hata kufa kifo cha mapema kama wazazi wake, kama wazazi wangu, kama mango zake, kama watu wa kwetu, huyu mtoto wangu ataishi maisha tofauti. Haleluya. Yaani mnafanya watu wanaomba. Eti sasa mchungaji hawezi akalala. Pastor, simama na mimi saa 7 ya usiku. Nini inafanyika? Kuna kitu inagonga tu kwa mabati pastor. Pastor, simama na mimi saa 7. Yaani wewe saa 7 pastor aamuke akuombee. Wewe saa 4 pastor asikule ugali asimame akuombee. Wewe pastor asiende safari asivae suti, aoge ni alafu luya akitoa jasho anakuombea. Then ukikuja hapa bado wewe ni yule tu. Hapana. Ambia jirani mama amekataa. Shenga ile. Simu ikiingia mimi ndio nitakuwa nikizima. Hey! Haleluya. Simu ya ushenzi inafanya nini? Mtu alisema una mute. Bonyeza. Tuendelee kulala. Bwana asifiwe. Najua mnanipenda hata kama mtaki. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama anaomba mpaka Yesu anamshangaa. Kuna vitu mpendwa, ukitaka kuenda mbali lazima uanze kuexercise. Napenda na watoto wadogo sana. Kama wewe umezaa mtoto kama mimi, Mungu amekubariki ama umekaona kwa nyumba yenu ama karibu na wewe, mtoto akisema tata, ukose kumsimamisha na ameimba tata. Kuna wengine wanalia, anataka umshike mikono, anataka kuenda na wewe, na siku katasimama hivi, kasikia kupeleka miguu kaone kanakaa chini, kasikia kuenda unakambia kuja, next alete mguu ingine ikuwe mzito, waambie hiyo mzito tembea, kesho alete. Mpatie wiki moja, mtakutana na yeye kwa mlango. Ni safari alishaianza na anaimaliza, hata kaa chini tena. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu Mnanichingula. Haleluya. Yaani nasikianga uchungu, maana kanisa niko ndani leo nikiwa mshirika wa kwanza. Si kanisa kama ile nilikuwa ndani. Kanisa hii ni kubwa. Ile kanisa nilikuwa ndani halikuwa kwa kiwango ile kanisa niko ndani leo. Lakini ile kanisa watu walienda kuomba. Alfred, tabia ile unaionanga mahali ya Morning Glory. Wale wangelishinda kwa ile kanisa. Kulikuwa na watu wa asubuhi, kulikuwa na watu wa saa 4, watu walikuwa wanapitana kwa mlango. Yaani mtu unakuja na shughuli yako. Wewe unatoka nyumbani na shughuli yako na mahitaji yako unaletea Mungu. Pastor yuko alienda seminar Nakuru, alienda conference, alienda sijui wapi kuhubiri. Yaani mama hapatikani. Yaani mkutano ile hakuna kiongozi. Mlango imefunguka asubuhi na mapema imefunguliwa. Jioni watakuja kuifunga. Lakini ungelikutana na mtu na gunia mwenye amebeba maji, na unajua hizo siku ungelibeba maji unaenda fasting, watu watakucheka sana, wewe ni mjinga sana. Unaenda fasting na maji, ungekaa nyumbani. Hizo siku zetu ungeenda fasting na maji. Kwani wewe ni ng'ombe? Unaenda fasting cow. Unakaa pale unachapa maombi. Ukitoka pale kama umeamua ni wiki 2, 14 days, nitakunywa uji kikombe jioni. Utakunywa uji bila mtu kukuchunga, bila mtu kukufuata. Wewe unatafuta kukaa katika mkono wa kuume wa Mungu katika ufalme. Nataka Mungu aongeeko na wewe. Nataka Mungu akusongeshe mahali. Nataka Mungu akufikishe mahali. Lakini leo mnataka msukumwange, ndio mwambiwe intercessor mkuje maombi. Ndio mnakuja hapa wawili. Sasa mnaomba, mnaomba mkiangalia nje. Wewe hujui kitu inafaa ufanye. Umekuja maombi, umekuja Friday prayers, haujui unataka uombe, umekuja umekaa. Na ngoja pastor, yakwekesiye miaka chibiri chita. Mabadiliko yako ni gani? Nionyeshe chenye umepata. Tangu ufundishwe miaka 2, ni nini umepata? Wewe umeleta watu wangapi? Kama umeleta watu zaidi ya watatu hapa kanisani, inua mkono juu. Sinasema kama umeleta watu zaidi ya watatu, inua mkono juu. Sasa hii wokovu na hii ufalme ni yako peke yako. Kama huyu mama aliombea watoto wake, mbona wewe usiombee kwa watu wengine waokoke? Mbona wewe usiombee kwa watu wengine wajue nuru? Mbona wewe usiombee kwa watu wengine wajue njia ya msalaba? Bwana, hii safari ulioanza kwangu, hata na wengine pia wakanifuate, na wengine wakaje, na wengine tukaandamane, na wengine tukatembee na wao, na wengine tukaweze kukuzwa pamoja na wao. Mama huyu Yesu alimshangaa, unataka nini? Anaomba kitu cha ajabu sana. Songa mstari ya pili inasemaje?
Ambia wale viti hapo kwa hii meza ya kwanza,
Chini inasemaje? Kiingereza nimekuambia nikisema tu hivyo unaanza kusoma bani.
hii meza ya kina Lupendi ondoke kidogo hii meza hatuwezi ona.
Aliacha Biblia. Huyo ndio msomi peke yake. Akabeba Biblia ya kung'ola mwiwe. Basi niko na Kiingereza. Ungekuwa umesoma bani mwalimu.
And he said, "What do you wish?" She said to him, "Grant that these two sons of mine may sit one on your right and one on the other on the left in your kingdom." But Jesus answered and said, "You do not know what you ask."
Rudi hapo mahali Yesu akasemaje? Jesus said.
But Jesus answered and said,
Yesu akajibu akasema,
"You do not know what you ask.
haujui kile ambacho unauliza.
Are you able to drink the cup that I am about to drink and be baptized with the baptism that I am baptized with?"
Haleluya. Sijui kama kuna mtu anapata kitu nasoma. Muombezi, Mkristo, mtu ambaye unafuata njia ya Mungu. Yesu akamwambia, ninyi hamjui mnaloomba. Je, mnaweza kunywea kikombe nitakaonywea mimi? Yaani haujui kile kiwango ambacho Yesu anamuuliza ule mama, hajui kiwango chenye yeye ako ndani. Kila mtu tumeitwa, lakini kiwango chako na cha kwangu hakitoshani. Level yako na ya mwingine haitoshani. Matatizo na shida na hali yenye unapitia na mwingine ni tofauti. Mateso ya kila mtu ndio huduma yake isimame ni tofauti.
Hamjui kile ambacho unakiomba. Kweli kikombe changu mtaweza kukinywea kile ambacho nitanywea mimi? Akajibu, tunaweza. Kuna Wakristo wanaweza vumilia mateso, wanaweza vumilia njaa, wanaweza vumilia kwa hali zingine, lakini kwa masuala ya ufalme wa mbinguni hawapo. Masuala ya vitu vya mbinguni sasa vilivyo vya thamani, ya kwamba mimi sitaki kutumika hapa duniani tu, nataka nitumike na mwisho nikafike katika ufalme wa Bwana, nataka nikafike katika nchi ya Yerusalemu, nataka nikaone mbingu mpya, nikakae pamoja na Bwana. Kuna Wakristo hawako tayari kukuja kanisani, atakuja kufanya vitu fulani atafanya, lakini kujiweka maisha yake mpaka atakapofika pale pale hawezi. Ndio maana huyu mwanamke anaenda kuombea watoto wake, maana walipokuwa wanaachananga na Yesu wana wa Zebedayo, mama yake alikuwa anajua tabia zao. Wakishatoka kanisani walikuwa wanagombana, toka kanisani walikuwa wanagombana, toka kanisani walikuwa wanafanya vitu 1 2 3. Kwa hivyo mama yake akashangaa, yule kijana anahubiria Yesu, si ni mtoto kama hao watoto wangu? Mbona wasiweze kufika katika ufalme? Mbona wasiingie, wasiweze kufikia ile ambacho Mungu anataka? Fungua nami Biblia ya kitabu cha Mark chapter 1 verse 40. Mark 1:40. Mark 1:40. Nataka kwamba mtu usiwe mtu wa hapa. Fikiria vitu ambavyo si vya hapa. Kuna maisha ya kuishi hapa leo na kuna maisha mengine hautaishi hapa leo kesho. Kuna maisha ya milele. Tafuta hayo maisha sana kuliko vitu vingine vyote. Aha, chapter 1 verse 40. Mnanichelewesha. Mtu mmoja mwenye ukoma,
Now a leper came to him, imploring him, kneeling down to him and saying to him, "If you are willing, you can make me clean."
Yaani mtu mmoja mwenye ukoma akamjia Yesu na akamwomba, akapiga magoti yake, akamwambia, ukitaka unaweza kunitakasa. Mtu mmoja aliyekuwa na ukoma katikati ya watu wengine alipomwona Yesu akajua suluhisho langu lipo, akajua jawabu yangu ipo. Kwa hivyo huyu mtu mmoja akamwendea Yesu, akapiga magoti, ishara ya kunyenyekea, akainama, kapiga magoti yake chini, akamwambia, ukitaka unaweza ukanitakasa. Yaani maombi yake ilikuwa ni hiyo tu, ya kwamba alitaka utakaso wa ukoma. Alitaka kwamba Bwana amuondolee ukoma. Alitaka Mungu afutilie ile roho ya ukoma, ile nguvu ya ukoma, ile vazi la ukoma. Huyu mtu alitaka Yesu akamwambia, ukitaka unaweza ukanitakasa. Maana alihitaji utakaso. Haleluya. Wewe ukija kwa Yesu unataka nini? Ukija kwa Yesu unataka nini? Wakati unakuja kwa Yesu kanisani, unakuja kwa Yesu kwa madhabahu, unakuja kwa Yesu umefika, unakuja kwa Yesu unataka Yesu akafanye nini? Kuna vitu Yesu anangoja ukaseme na mdomo yako. Si kwamba Yesu hakujua, alitambua huenda kwamba huyu mtu ana ukoma, lakini kwa nini anangoja akasema? Yesu anataka hali ya maisha ya mtu yenye uko ndani. Ni wewe utajisema ya kwamba Bwana, nina ugonjwa wa tumbo, ya kwamba Bwana, nina hali ya ufigo, ya kwamba Bwana, daktari amesema kitu hii, Bwana ukipenda, anamsihi Bwana, ukipenda unaweza ukanitakasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja mbele za Mungu unaletanga hali yako ama unaificha, baada ya ibada utaileta baadaye. Mungu anataka ukija tayari Mungu yuko hapa. Wakati unakuja ukifika, unaleta, unakunjua barua yako, unakujua moyo wako, unakujua hali ya maisha yako. Unamwambia Bwana, nimekuja wiki hili, nimepitia simu yenye nimepigiwa, hali yenye nimepitia ndani. Bwana, ninaomba ukipenda, una uwezo wa Hapo anakuja na ananyamaza. Mungu anakuja na anakusubiri, anataka wewe ujiseme. Jamaa wa ukoma hakutaka Mungu amseme, alikuja akatambua na akamwambia Yesu, Bwana ukipenda waweza ukanitakasa. Haleluya. Unapokuja mbele za Mungu usisubiri wewe, wakati umekuja unajua kile ambacho kiko ndani, unajua vile watu wanakuchekelea. Mtu wa ukoma hawezi akajificha, maana ni kitu kitaonekana vidole na miguu na uso. Hali yake ingeweza kujificha kwa watu. Kuna vitu unang'ang'ana navyo maishani hauwezi ukajificha. Kuna hali unatembea nayo maishani hauwezi ukajificha. Hata ukijaribu kujifanya una smile ile ya kujilazimisha, watu watawajua hiyo smile yako si sawa, watajua hapana, hapa kuna kakitu anaficha. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anataka unapokuja, unakuja unamwambia Bwana, hii nayo nimechoka. Hii nayo Bwana naomba ukipenda. Hii Bwana nayo nakusihi ukitaka. Leo mimi nataka nitoke hapa na muujiza. Nitoke mahali hapa nikiwa nimepata kitu changu. Nitoke mahali hapa nikiwa nimeachiwa. Hali hii sitaendelea kukua nayo. Bwana ukipenda unaweza ondoa hii kwenye boma langu. Hii ndio maisha inayonimaliza. Mungu anataka mtu ambaye atazungumza na yeye. Haleluya. Mungu anataka mtu ambaye atafungua kinywa chake azungumze na yeye, aambie Mungu ya kwamba mimi hali hii ndio napitia. Ulevi huu umekwama kwetu, ulevi umekwama kwa nyumba yetu, ulevi umekwama kwa mume wangu, hali hii imekwama kwa watoto, tabia hii imekwama kwetu. Mimi nikitembea nimeokoka, lakini kuna kitu kinanikula. Bwana ukipenda. Wakati umekuja umesema Mungu ni nabii tu vile unajua, maana unangoja Mungu aseme. Atazungumza tu kupitia huko jamaa wa ukoma, na anataka pia wewe ukaseme ukoma wako. Ukoma ni mwingi, kila mtu ana hali ya maisha yake. Mungu anataka hata wewe ukajiseme. Mwambie Mungu ya kwamba hali hii hapana. Bwana, matatizo haya hapana. Hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Bwana, wewe umesema inawezekana. Kilicho kigumu kwa mwanadamu kwako inawezekana. Kama iliwezekana Bwana kwako wakati ule uliokuwepo na imeandikwa, ninaamini kwamba inawezekana. Ukoma utaniachia, vidonda hivi naniachia, ripoti ya mwanadamu inafutika. Kama unajibadilisha na kuambia Bwana, ninatubu leo, naokoka na kuamini. Unaokoka na kuamini, lakini huwezi kataa hali na kuamini. Ninaokoka na kuamini. Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Ninaweza jifuta kwa kitabu cha rekodi ya watu wagonjwa. Ninaweza jifuta kwa kitabu cha watu walioshindwa. Ninaweza jifuta kwa kitabu cha watu walioachwa. Ninaweza jifuta kwa rekodi ya watu maskini. Naweza toka kwa rekodi ya watu watasa. Naweza nikatoka kwa ile rekodi ya watu ambao hawana mwelekeo. Nikaambia Bwana, leo badilisha jina langu, badilisha historia yangu, badilisha maisha yangu, nibadilishie jina. Sitaki kuitwa kama watu wengine, nisikuwe mtu wa kawaida kama wao. Nataka niwe mtu mwana wa Mungu. Asubuhi tumezungumziwa tukaambiwa kwamba wale waliompokea Bwana aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Kama nimepewa uwezo kufanyika mwana wa Mungu, sihitaji kutembea kama watu wa kawaida. Sitaishi maisha kama ya watu wengine. Wajua nimezaliwa kwa nyumba ya Charles baba yangu, lakini mimi sio maisha kama ya nyumba ya kwetu. Nitaishi kama maisha ya mwana wa mbinguni. Nitabadilishwa nisikuwe kama wao. Haleluya. Wakati umekuja asubuhi umezungumza kitu, usingoje hiyo siku uanze kusugua hapa na usugua hapa. Anzia mapema. Hesabu miti, uambie sitahesabu miti masaa mawili. Haleluya. Wamesema utameza dawa, ndio sawa, meza. Lakini kuja hapa siku moja kasirika. Ambie Mungu dawa nimechoka. Kuna wakati mmoja nilikuwa na ulcers ilinitesa jamani, mimi wacha nikuambie. Nilikuwa na meza mpaka nasikia hapa kwa koo yangu inakaa kama hivi. Yaani imepanuka kama kikombe. Yaani madawa yenye unaweka kwa mkono alafu umeze, ilikuwa ni madawa mengi. Ukunywe ya kumeza, ingine inakaa kama mbegu ya mboga, sijui, yaani vitu nyingi tu. Hali kwa sababu natafuta uponyaji. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya maombi. Tulipokuja nikawa nang'ang'ana na Mungu. Akamwambia Mungu uniachie. Bwana nimechoka. Muda wa hii miaka 5 nimechoka. Hali hii nimechoka. Karibu chemist zimenijua, karibu hospitali zimenijua, watu wamenifahamu, picha.
Badilishiwa. Haleluya. Dakika kidogo ile hali nilikuwa nimekaa ndani kwa miaka, dakika kidogo nilikuwa nimeshatoka. Hata wewe unaweza toka. Haijalishi umekaa miaka ngapi, haijalishi umeambiwa mambo mara ngapi, haijalishi watu wamekuona aje, haijalishi umechukuliwaje, haijalishi wewe ukitembea unajisikiaje. Unajua kama wewe hauko sawa, ukitembea unajisikianga siko sawa. Ukisikia watu wanacheka unaangalia ni mimi wanacheka. Ukipita mahali unajishuku. Ukitembea hata kwa sababu una maumivu fulani, unajaribu kutengeneza style, lakini kwa sababu ya maumivu uko nayo unavuruta na unaona watu wanakushangaa, si hawa ndio wale wameokoka, ni nini inafanyika na wao? Haijalishi kama ni hiyo, haijalishi hiyo ndio mapito, haijalishi hiyo ndio maisha, haijalishi hiyo ndio jina lako, haijalishi ndio makusudi yenye unaishi nayo, unaweza yabadilisha leo. Haleluya. Unaweza yabadilisha leo. Naweza mwambia Bwana, hapana, nataka kubadilisha kitu. Nataka hii ufalme hata siku moja mimi nikawe. Sitaki kuishi kama mtu wa kawaida. Nataka ning'ang'ane hata mimi. Kama kuanzia siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo, ufalme wa Mungu unapatikana, lazima utumie nguvu. Kuondoka mahali penye uko, hakuna vile utatoka kwa ile hali ya kutaka kupenda, unataka sijui nani akubebe. Hapana, unataka kutoka, unatumia force. Na kuja mkanisa unasikia kichwa inagonga, hiyo ndio siku hiyo kichwa inaenda. Na kuja unasikia mshale imedunga hapa, watu wanajaribu kuomba, ukijaribu unasikia omba, mwambie Mungu leo hii mshale naachana nayo, leo inaenda, leo lazima naachiliwa. Haleluya. Utabaki kukua kama vile ulivyo kama ukitaka. Namwambia Bwana kwamba sitabaki na sikai na sionekani kuwa kama vile nilivyo. Nataka niwe mtu tofauti. Kama Mungu ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, ninambeba Mungu ndani yangu. Kuna kitu ndani yangu. Tunaambia siku, kuna kingdom ndani yangu. Kuna ufalme unakaa ndani yangu. Kuna huyo Mungu anaishi ndani yangu. Kikombe cha Mungu mwenyewe anasema hata nywe na mfalme mwingine. Kikombe cha Mungu ndani yangu na kikombe cha shetani, watapatanaje wafalme wawili? Nataka ufalme mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Namtaka Mungu peke yake, hali yangu ibadilike. Namtaka Mungu peke yake, maisha yangu ibadilike, historia yangu ibadilike. Haleluya. Inuka kwa miguu zako. Naamini siku ya leo kwamba kuna kitu unaweza kibadilisha. Hali ya maombi, kuna vitu unang'ang'ana nazo, Mungu anataka wewe mwenyewe ukaweze kufungua kinywa chako na kuzungumza. Kuna hali ya maisha ambayo peke yako hauwezi usipojieleza. Watu wengi wameshindwa hali ya maisha kwa sababu hawajajieleza, hawajaambia watu ama kujifunua uchi, waseme kweli napitia hali kama hii, wakapata kushauriwa. Na unapokuja mbele za Mungu na una hali ya kiroho, una hali unahisi maishani mwako haiko sawa, kama hujamfikia mchungaji, iongee mbele za Mungu. Kuna ile utaambia mchungaji, tutakwenda tu mbele za Mungu. Suluhisho la mchungaji ni kutupeleka mbele za Mungu. Kusudio la mtu wa Mungu ni kutuongoza mbele za Mungu. Ukiwa mbele za Mungu unaweza mwambia Mungu kila ambacho unapitia, hali ya maisha, kila ambacho unakumbana nacho na kila ambacho unataka kikafanyike kwa maisha yako, kinaweza kikafanyika. Kinaweza kikafanyika. Huyu Mungu wetu ana uwezo. Hatumfananishi na alinganishwi. Yeye ni Bwana. Kama alitendea wenye ukoma, hata sisi anaweza akabadilisha. Bado kuna tumaini katika Kristo. Haleluya. Fungua tu kinywa chako, mwambie Yesu nakuhitaji. Bwana, mchana wa leo na siku ya leo niko mbele zako. Malangoni mwako Bwana, subiri tu. Naomba hali ya maisha yangu nimechoshwa nayo. Kile kitu ambacho nimekaa nacho wiki yote, vitu ambavyo nimevishikia na kuvipitia, changamoto, simu ambazo Habari za kutisha, watu wanauawa, wanakufa. Ee Yesu, naomba mimi uniokoe, fanya jambo jipya katika maisha yangu. Yesu Kristo Bwana, usiniache kwenye hali ya kawaida yangu. Ee Bwana. Rikashete parakaria rabazaya ratapaseka parokazia rabazia reshakapababosha karabazanda rimazeke perezende karia damasaya paruza la kiazuya demaza parezeke parakia zabazia. Oh my Father, mchana wa leo wewe uko hapa kwa ajili yetu. Naweza Bwana kufanya lolote upendalo kwenye maisha. Tuko hapa, hatatoka hapa na mizigo na hali na ugonjwa na uzito na kupambana na kung'ang'ana kwa lolote, ya kwamba Bwana mchana wa leo umebeba suluhisho letu na una uwezo wa kufanya. E Yesu, twakuhitaji mwana kondoo wa Mungu. Pewe utukufu Yesu, uinuliwe, maana wewe ni Bwana. Pewe sifa zote. Asante Yesu, asante Bwana, asante Baba. Napenda ukajiunganishe na ibada, maana bado ibada inaendelea. Endelea kufungua roho yako na moyo wako, na ukusudie Mungu ya kwamba leo sitatoka hapa na hali niliyonayo, sitatoka hapa na changamoto zangu, sitatoka hapa na mizigo. Yesu akasema njooni kwangu. Watu wanaokuja kwa Yesu ni watu waliochoka, na wanapokuja hawaendi na mizigo, wanaacha. Leo sitaenda na mizigo, ninaiacha msalabani, naiacha kwa madhabahu, naiacha miguuni pa Kristo. Sitaenda na hali hii kwenye maisha. Naomba ibada itakapoendelea ya kwamba utajiachia. Mwisho wa siku, ninaamini kuna kitu kinaenda kuzalika, kinaenda kufanyika na kinaenda kutokea kwa jina la Yesu Kristo. Tumpe Yesu sadaka kubwa ya makofi.
Amen and amen.